Hapa duniani kuna aina mbalimbali za ndege, hawapandi wala hawavuni, ila leo moja kwa moja na kuletea historia na sifa ya jinsi alivyo ndege kunguru. Kunguru ni ndege anayepatikana katika mabara yote duniani isipokuwa bara moja tu la Antarctic. Kuna aina nyingi za ndege kunguru zaidi ya 100. Lakini wataalamu wa masuala ya ndege wamekuwa na mabishano makubwa kwa miaka mingi kuhusu ndege huyo aina ya kunguru walio katika familia ya Corvidae. Baada ya utafiti wa kina, wataalamu hao walikubaliana kuwa kunguru wanatokana na ndege mwenye asili ya Australia ambao hufahamika huko kama ndege peponi. Kutokana na mabaki ya hao ndege wa kale yanaweza kutengeneza au kuzalishwa kwa ndege hao wengi katika bara la Ulaya. Hata hivyo, kwa sasa wamepungua kutokana na kudhibitiwa na binadamu sehemu mbalimbali mwa dunia. Inasemekana kwamba idadi kubwa ya kunguru ni wa rangi nyeusi, wengine wana rangi ya kahawia, bluu na pinki, na hivyo kuwafanya kuwa katika kundi la ndege wanaovutia sana ukiwaangalia. Aina hii ya kunguru wenye rangi nyeusi ambao kwa lugha ya Kiingereza huitwa house crow, kisayansi huitwa Corvus sabinas, ni ndege wanaopatikana kwa wingi katika nchi za kusini mwa mashariki mwa Asia. Nchi ambazo kunguru hupatikana kwa wingi ni China, Thailand, India na Sri Lanka. Ndege hao wanamtegemea sana binadamu kwa maisha yao ya kila siku, kwa kula mabaki ya vyakula vinavyotupwa ovyo na mizoga mbalimbali ya wanyama. Tabia hii ya ulaji wa mabaki ya vyakula pamoja na mizoga inawapa watu fursa ya kuwapa jina almaarufu kama wasafisha jiji. Kwa hapa Tanzania wamekuwa wakionekana katika maeneo mbalimbali ya miji mikubwa, haswa sehemu za majalala, lakini pia hata katika makazi ya watu. Kunguru waliletwa nchini Tanzania kutokana na kazi yao ya kusafisha jiji sehemu mbalimbali, na ndiyo ilisababisha machapisho mbalimbali kuhusu historia ya kunguru weusi. Nchini Tanzania inasemekana kuwa wametapakaa na waliletwa na serikali ya Uingereza katika visiwa vya Zanzibari mnamo mwaka 1890 kwa lengo la kusafisha mji mkongwe kutokana na ongezeko kubwa la uchafu. Kunguru hao walizaliana kwa wingi na walifika pwani ya Dar es Salaam kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1955 kwa njia ya majahazi na meli na kusambaa katika mikoa mingine kama vile Pwani, Lindi, Morogoro, Tanga na Mtwara. Tofauti na watu walivyofikiria zamani kwamba kunguru wanasafisha miji, ukweli ni kwamba kunguru wanachafua zaidi kwa kutawanya mabaki ovyo sehemu mbalimbali. Hata hivyo, kunguru hulala popote, ila wanapokaribia kutaga mayai hupenda kujenga viota vyao juu ya mti au jabali na hutumia vijiti na majani. Kunguru ni miongoni mwa ndege wenye mfumo sawa wa kijinsia kwa kuwa dume na jike hushirikiana kujenga kiota maalum kwa ajili ya mayai na makinda. Mara nyingi hujengwa kwa muda wa siku 8 hadi siku 10 kati ya mwezi Julai na mwezi Machi. Baadhi ya kunguru hutumia kiota kwa mfumo wa ujamaa, ambapo kiota kimoja kunguru jike hutaga mayai kati ya 3 hadi 10. Mayai hayo yana rangi ya kijani kilichopauka na madoa ya kahawia. Wakati wa kuatamia, dume hufanya kazi ya kumtafutia chakula kunguru jike, jambo ambalo linasababisha wataalamu kuwaweka ndege hao kati ya kundi linalogawana kazi kwa kuzingatia usawa. Japokuwa kunguru huwatamia kwa muda wa siku 18 na makinda ya kunguru hutoka nje ya kiota baada ya wiki 10. Kulingana na aina ya wingi hutoka nje baada ya wiki moja, ila wanaendelea na kukaa chini ya uangalizi hadi watakapofikisha umri wa mwezi mmoja. Kunguru ana uwezo wa kuishi kwa wastani wa miaka 5 hadi 10. Hata hivyo, baadhi ya utafiti uliofanywa na watafiti wakubwa duniani kote zilisema kuwa kunguru mwitu wana uwezo wa kuishi maisha mafupi zaidi kwa kuwa wanazungukwa na adui wengi.
Kunguru hutoa milio mbalimbali na baadhi ya watafiti wa maisha ya ndege walidai kuwa kunguru wana uwezo wa kufanya mawasiliano kwa kutumia lugha maalum. Lakini kila chenye sifa nzuri siku zote basi mbaya nayo haikosekani. Ndivyo ilivyo kwa ndege huyu. Kunguru huangusha mbegu ngumu kwenye barabara na kusababisha magari yanaporuhusiwa kukanyaga mbegu hizo na kusababisha matairi kupasuka na kupata ajali. Kunguru wana sifa ya kuharibu miundombinu kama vile nyaya za umeme na za antena za runinga. Kunguru husababisha kero na adha kubwa kwa wakazi katika sehemu mbalimbali wanakopatikana, ikiwa ni pamoja na tabia yao ya kudokoa vyakula, kubeba vitu ving'aavyo, ikiwa ni pamoja na pete, hereni, simu za mkononi, vijiko, visu, vipande vya chuma na vitu vyenye harufu. Ripoti ya utafiti hivi karibuni zinaonyesha kuwa kunguru wana uwezo mkubwa wa kutambua watu wanaokutana nao katika mazingira tofauti kila siku. Katika utafiti huo, watu waligawana katika makundi mbalimbali, ambapo kundi moja lililenga urafiki na kunguru kwa kuwapa chakula na kundi lingine lilijenga uadui, na baada ya siku kadhaa kunguru hao waliweza na kutambua wale waliowapiga na wale waliowapa chakula kuwafuata, na wale waliowapiga waliwakimbia kila walipowaona.
Kunguru hafugiki kamwe, nyumbani wamuwekeani. Twende twende sasa. Watafuta ndege, tuliza akili, upate mzuri mwenye na hekima, kweli kabisa. Ukimfuga nyumbani asikutoroke, bali ya shukuru unachokipata. Ndege mzuri
Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Omolo Awiti Oging, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
na zako sheria. Ndege kama njiwa, kuku na teusi, wamebobea nyumbani, hawana papara, wajifanya hamnazo, wamfuga kunguru. Ana historia ya kuishi nyumbani.